Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita imerejesha kiasi cha shilingi milioni 770 kutoka vyama vya ushirika vya kilimo kutoka chama cha ushirika cha kilimo cha tumbaku wilayani Mbogwe ambacho kimeshindwa kurejesha. Lakini askari polisi wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huku raia mmoja wa China akitekwa nyara katika shambulizi ambalo liliendeshwa jana katika kijiji cha Kambilo mkoa wa Tanganyika mashariki mwa DRC. Msikilizaji, tuandikie ujumbe wako kupitia 0692573615 na ujumbe wako nitausoma hapa baada ya kukufahamisha taarifa hizi. Mimi ni Marco Pastori, karibu tuende pamoja ndani ya Yaliyojiri. Na moja kwa moja tuanzie taarifa zetu kutokea kule jijini Mwanza. Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF imetoa zaidi ya shilingi bilioni 82 kwa ajili ya kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu katika halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza, mpango ulionufaisha jumla ya walengwa 51,944 tangu uanze kutekelezwa rasmi Julai 2015 baada ya kuzinduliwa Oktoba 2014. Mwanahabari wetu Fredi Seleli ana undani wa taarifa hii.
Ni katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mpango wa TASAF, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza na kueleza kuwa mafanikio ya awamu ya sita ya TASAF yanaonekana wazi kupitia ongezeko la idadi ya miradi ya maendeleo pamoja na kuongezeka kwa wanufaika ukilinganisha na vipindi vya nyuma.
Sisi mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa tulionufaika kwa kiwango kikubwa sana. Kuna watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu, lakini mradi wa TASAF umewanusuru. Sasa hivi maisha yao ni pale pale walipo katika maeneo yao. Nikitoa mfano tu, mimi kwenye wilaya niliyopo ni zaidi ya bilioni 5 zimeenda katika miundombinu. Shule mpya tumejenga karibu 3, vituo vya afya tumejenga, sio tu kwa Nyamagana, kwa mkoa mzima wa Mwanza, barabara ambazo zilikuwa zipitiki wananchi wamepata. Kwa hiyo kumbe sio tu mpango wa TASAF uwasaidia waliokuwa walengwa, kumbe sasa ni mawazo ya Mheshimiwa Rais ambayo ni matokeo chanya kwenda kuwanusuru wananchi wote na kuwekeza kwa maana ya maisha ya leo na maisha ya kesho.
Kwa mujibu wa mratibu wa TASAF mkoa wa Mwanza Bi Monica Maundi, jumla ya miradi 244, jumla ya miradi 242 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 19 inatekelezwa chini ya awamu ya 4 ya mpango huo. Kati ya miradi hiyo, miradi 73 ni ya afya na 169 ni ya elimu, ambapo miradi 175 imekamilika na mingine 67 inaendelea kutekelezwa. Bi Maundi alibainisha kuwa utekelezaji wa miradi hiyo ulifanyika kwa ushirikiano kati ya TASAF na viongozi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza, jambo ambalo limechangia mafanikio makubwa katika kupunguza umaskini. Aidha, alisisitiza kuwa TASAF imeendelea kuwa chombo muhimu katika kuwainua wananchi kutoka kwenye wimbi la umasikini kwa kuwapa fursa ya kushiriki katika miradi ya maendeleo na shughuli ya kujiongezea kipato.
Mpango pia umewezesha kupitia shughuli mbalimbali za walengwa walizoanzisha, zimewafanya walengwa wengine waweze kugraduate kutoka kwenye mpango na wanaweza kujitegemea wenyewe kupitia shughuli mbalimbali walizozifanya. Kwa mfano, ukaangaji wa samaki, wanauza samaki, bustani, genge, kufuga. Kwa hiyo vimewafanya waweze kugraduate na sasa hivi wanaweza kusimama wenyewe, wanaendelea na maisha yao.
Kwamba kuna wakati wanaiogopa miradi ya TASAF kwamba pengine hailipi, lakini fedha za TASAF zinakuja moja kwa moja kwenye halmashauri. Kwa kunakuwa na shida wakati mwingine wa ulipaji, na hasa fedha zile ambazo zinakuja mwisho wa mwaka. Fedha nyingi ambazo leo tunazisikia ni bakaa ni zile ambazo zilikuja mwisho wa mwaka. Kwa tunaenda kulifanyia kazi kwa haraka kama wakuu wa wilaya, kama wasimamizi wa shughuli za serikali ndani ya maeneo yetu, kwanza kuandika barua kwenye mamlaka husika ili zisaidie hizi taratibu za mifumo hii ili fedha hizi ziweze kwenda kwa wahitaji.
Nikiripoti kutoka Mwanza, mimi ni Fredi Seleli.
Asante sana Fredi Seleli kutokea huko jijini Mwanza. Na sasa msikilizaji, tuelekee pale mkoani Geita ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imerejesha kiasi cha shilingi milioni 770 kutoka kwa vyama vya ushirika vya kilimo cha tumbaku wilayani Mbogwe ambavyo vilikuwa vimeshindwa kurejesha. Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, Samuel Masunzu ana undani wa taarifa hii.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Ruge amesema hayo Agosti 14, 2025 wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari utendaji kazi wa taasisi kwa kipindi cha kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2025. Vyama hivyo vya msingi vya ushirika vya kilimo cha tumbaku wilaya ya Mbogwe vilikuwa vimeshindwa kurejesha mikopo hiyo, ambapo TAKUKURU iliweza kufanya uchambuzi wa mifumo katika vyama vya msingi na vikuu vya ushirika na kubaini kutorejeshwa kwa dola za Kimarekani 341,137 ambazo ni sawa na shilingi milioni 930,928,759 fedha za Kitanzania.
Ilifanya uchambuzi wa mfumo wa mikopo katika vyama vya msingi na vikuu vya ushirika na kubaini kutorejeshwa kwa fedha za Kimarekani 341,137 sawa na fedha za Kitanzania milioni 930,928,759. Fedha hizi ni ambazo vyama vya msingi vya ushirika vya kilimo cha tumbaku wilaya ya Mbogwe zilishindwa kurejesha mara baada ya kupokea mikopo hiyo kutoka katika benki ya NBC Kahama na CRDB Mbogwe. Vyama husika ni Kabanga AMCOS, Bukangijo AMCOS, Tuhadikile AMCOS, Bugelegele AMCOS na Idose Lomwalo AMCOS.
Aidha, Ruge amesema TAKUKURU inaendelea na uchunguzi juu ya kuanzishwa kwa vibanda vya biashara katika soko la Nyankumbu manispaa ya Geita, mradi ambao ni wa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200.
Lakini katika hatua nyingine ya utekelezaji wa jukumu la uzuiaji rushwa, tumebaini mapungufu makubwa kwenye mradi mmoja wenye thamani ya zaidi ya T-shillings milioni 200 na mapungufu hayo yamepelekea kuanzishwa kwa uchunguzi. Mradi huu wa ujenzi unahusiana na ujenzi wa vibanda vya biashara katika soko la Nyankumbu, halmashauri ya manispaa ya Geita. Tumefuatilia utekelezaji wa miradi mingine ya maendeleo zaidi ya 20 yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 5 na milioni 834 ambayo imebainika kuwa na mapungufu madogo madogo, ambapo ushauri umetolewa kurekebisha mapungufu hayo, na baadhi ya miradi ushauri umetekelezwa na mingine ufuatiliaji unaendelea kutekelezwa.
TAKUKURU katika kuendelea kutoa elimu ya uelewa wa kupinga vitendo vya rushwa katika jamii imekuwa ikitoa elimu kwa wanafunzi shuleni na vyuoni na kutoa zawadi kwa washindi katika kupitia klabu za wapinga rushwa. Na hapa baadhi ya wanafunzi wanaeleza yale ambayo wamekuwa wakijifunza kupitia klabu hizo.
Fanya fainali hiyo na hatimaye nimeibuka kuwa mshindi wa tatu, ambao wameshika nafasi ya kwanza na wa pili. Wote tulifanya maandalizi mazuri, lakini wenyewe kuna sehemu wamenizidi na mimi kuna sehemu nimeonyesha mapungufu, na wenyewe wameweza kuwa washindi wa kwanza na wa pili, na mimi nimekuwa mshindi wa tatu.
Kwa kusoma vipeperushi mbalimbali ambavyo tupo navyo kama club, ambavyo vinaelezea wajibu kama mwanachama na mwananchi katika zoezi zima la kuzuia na kupingana na rushwa.
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Samuel Masunzu wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Samuel Masunzu kutokea huko Geita 97.7. Kutoka huko na sasa tunaelekea mashariki mwa DRC ambapo askari polisi wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huku raia mmoja wa China akitekwa nyara katika shambulizi ambalo liliendeshwa jana katika kijiji cha Kambilo mkoa wa Tanganyika mashariki mwa DRC. Mwandishi wetu Lokendo Tench kutokea mashariki mwa DRC anao undani wa taarifa hii.
Tukio hilo limeripotiwa jana mchana kwenye umbali wa kilomita 30 na mji wa Kalemi katika barabara ya taifa namba 5 kuelekea kwenye mji wa Lubumbashi, ambapo mashuhuda wametaja kuwa watu wenye kumiliki silaha wamevamia gari lililokuwa limewabeba raia wa China. Gari hilo ambalo lilikuwa likitokea Kalemi kuelekea Kambilo maeneo ya Lwela limeshambuliwa na majambazi, ambapo askari polisi wawili wameuawa kwa kupigwa risasi, huku raia mmoja wa China ametekwa nyara na majambazi hao na kupelekwa pasipojulikana. Kwa mujibu wake katibu msaidizi wa kijiji cha Kambilo Bwana Kambona wa Kambona ameeleza namna mkasa huo ulivyotokea na kutaja kuwa watu walioendesha shambulizi hilo hadi sasa bado hawajajulikana.
Kunatokea aksida moya pa karanti pale pakakunyi pale pa mulima, bashinwa balikuwa beko naenda ku kambilo kule kulwela, bana bambako shinwa banaenda na mupori banaoa ba policier mbili pale na hao wengine bana baswata masasi. Jo maiti hapa iko ku centre de sante ya ku Karanti.
Upande wake mwenyekiti wa shirika jipya la raia katika mkoa wa Tanganyika Bwana Isa Shirak ameonyesha masikitiko yake kutokana na tukio hilo, huku ameomba serikali kuendesha uchunguzi ili waliohusika na ujambazi huo wanaswe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kwa kweli tunaendelea kulaani kitendo cha ukatili ambacho kilitokea kwenye barabara ya kujielekeza Lubumbashi kilomita 35 kwa mahali pajulikanalo Kakuni, ambapo kunaripotiwa vifo vya askari polisi wawili na kutekwa nyara raia mmoja wa Kichina ambapo mpaka sasa hajulikani mahali alipopelekwa. Kwa kweli tukio hilo tunaliamakia na tunaalika wakuu viongozi kujaribu kutafuta mwangaza zaidi wa washukiwa ambao wawezekana kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa wamefanya kitendo hiki cha kinyama.
Yaliyojiri toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Lokendo Binti Nchi Grand League wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Lokendo kutokea huko mashariki mwa DRC kwa kutupasha taarifa hiyo. Msikilizaji, na sasa ni usome ujumbe wako ambao umetuandikia kupitia 0692573615. Anaitwa Elias Gwantoye, yuko Kibondo, anasema serikali imefanya vizuri kwa kukumbusha wazee kwa kukumbuka wazee wastaafu, kwa kumbuka wazee kwa kuwapa TASAF, ni vizuri wazitumie vyema. Lakini huyu anaitwa Kizito Boniface wa Kumvugwe anasema hongera TASAF kwa kunusuru kaya maskini. Asante kwa ujumbe wako. Lakini huyu anasema jamani, serikali itafute mwarobaini wa rushwa, maana haitaisha. Watuhumiwa wa rushwa wakikamatwa utasikia imeisha, imeisha. Haya, anaitwa Dida kutokea pale Kibondo. Asante kwa ujumbe wako. Lakini ujumbe mwingine hapa ni wa kwake Jason kutokea Mkibogo Ngara, atoa pole huko DRC kwa hao polisi waliouawa. Mungu alaze mahala pema peponi, amina. Asante kwa ujumbe wako. Zakaria Didas yuko Kumnazi anasema anatufuatilia vyema kupitia Asubuhi Njema. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Lakini huyu anasema ujumbe mwingine hapa ni wa kwake Isaac anatokea hapa Ngara, anasema vitendo vya watekaji walioteka huko mashariki mwa DRC, serikali ifanye uchunguzi, tuko pamoja. Amemaliza hivyo, asante kwa ujumbe wako. Lakini huyu anaitwa Mapigano Jacob Ngwano kutokea Katanga, anasema habari za hapo studio, anatupata vyema. Asante msikilizaji kwa kuendelea kutuandikia ujumbe wako, na mpaka hapo nakamilisha kipindi cha Yaliyojiri. Ni kufahamisha tu machache kati ya mengi ambayo tumekuwa nayo asubuhi hii ya leo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita imerejesha kiasi cha shilingi milioni 770 kwa vyama vya ushirika wa kilimo cha tumbaku wilayani Mbogwe ambavyo vilikuwa vimeshindwa kurejesha. Na askari polisi wameteka nyara na kupigwa risasi huko mashariki mwa DRC.
Agosti 29 mwaka 2025, Kijana Smart Season 2, Kasulu. Kasulu. Radio Kwizera FM, tunakuja.